Nilivyoingia tu cha kwanza nimemwona shemeji. Kika chumbani uko milio bwana, unaisikia wewe, nataka na mimi shemeji yangu na mimi kwanza na mimi niipate hiyo milio. Ah, shemeji hiyo sitaki, mimi mambo hayo siyapendi. Umevua kabisa. Ah, wewe nikaona na mimi usinitanie na mimi nikaona hapana, nikamsogelea nikaanza kumshikashika, shemeji vipi? Unamshikashika. Pale sasa ndo ile kanga ndo nilikuwa naiokota, ina maana niko uchi ndo. Ah, sisi tulifanya mambo yetu pale.
Mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida kuweza kusogezea mikasa mbalimbali ambayo inatokea mtaani, na sasa hivi tuko na mkasa wa kweli kutoka kwa mama yetu hapa ambaye alitamani aweze kushare pamoja na wewe. Tumepata kusikia ni mkasa mzuri, tunakuomba ukapate kutuazima masikio yako ili tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho. Mama, habari?
Salama, habari yako? Mimi na dada yangu na shemeji yangu.
Wewe, dada, shemeji ni mtu tatu hapo. Umekuwaje huo?
Ah, mimi nilikuwa mimi na dada yangu. Maana sio nilikuwa na dada yangu. Ah, dada yangu yeye kaolewa na mimi nimeolewa. Dada yangu yeye kaolewa Sinza huko. Mimi nimeolewa huko Tabata. Dada yangu mimi na mume wangu tulikuwa hatuna maelewano. Maana tulikuwa hatuna maelewano kabisa. Hivyo unajua kuna watu wengine sio wanaolewa, tunaoana kwa siku ile tunapendana, inafika sehemu hamuelewani. Yaani mimi sielewagi. Maana ile ndoa hata mimi sijaelewa ilikuwaje. Yaani ikishinda siku moja hatujagombana, majirani hawajatusikia tukigombana. Kwanza hiyo kuhamishwa nyumba, tunahamishwa hatari. Leo tunahama hapa, kesho tunahama hapa, nyumba za watu hawataki kelele. Sisi kila siku kwanza vyombo ndani hatuna. Ni kupigana baba, tunapigana sisi. Hey. Yaani ukukuta tunapigana kwanza haingilii mtu. Leo tunapigana, kesho tuko wote. Leo tunapigana, kesho tuko. Leo nimevimba mpaka ile ngewe haijapona, unapewa nyingine. Yaani ni mwendo wa kupigana. Ukiuliza yani tunaitilifiana kidogo, maneno kidogo tu. Ngumi zinaanza. Mimi ikafika sehemu nikasema hapa kuna kung'olewa meno. Nikaona ndugu yangu yupo na ana nyumba. Kwa nini mimi nisiende kwa ndugu yangu? Nikampigia ndugu yangu simu, nikamwambia siku ya mwisho utasikia nimekufa. Shida nini? Nikamwambia kupigwa, nimechoka. Ngeu hii haijapona, napata nyingine ndugu yangu. Ni stiri. Akaniambia sasa kwani mimi nilishawahi kukufukuza ndugu yangu? Hujawahi kusema shida zako, unakufa na shida zako mwenyewe. Basi kama vipi? Ondoka, njoo pumzike kidogo. Njoo kae kidogo hapa kama mwezi mmoja miwili. Mimi nikipata muda nitamuita shemeji tuongee, shida ni nini mnapigana kwenye nyumba za watu wamuone aibu. Basi ngambia mimi dadangu mimi hata sipoi. Nyumbani kuna mtu. Akasema nyumbani hamna mtu, ikifika saa 7 shemeji yako huaga na kuaga yupo nyumbani. Kwa hiyo utampigia simu. Basi mimi kweli ilivyofika saa 7 nikampigia shemeji simu, akaniambia saa hizi ndo natoka kazini naenda nyumbani. Na basi tutakutana maana hapa sio mbali, mimi napanda pikipiki. Akaniambia sawa. Nikapanda pikipiki nikafika nyumbani. Ah, bwana shemeji yangu ni mzuri. Kwanza hicho ndo kitu cha kwanza nilichokiona. Shemeji ni mzuri na alivovaa. Mimi napenda bwana wanaume wanaovaa vizuri bwana. Ah, na alivovaa bwana ile jeans yake, ile t-shirt yake, afuka panda hewani. Wewe, ah, shemeji bwana mzuri. Nilivyomuona tu kwanza nilishtuka. Nikaona sasa kile kiburushuti changu nyumbani, hivi mimi nilikuwa niko wapi? Kwanza nilikuwa niko wapi? Shemeji bwana mzuri. Basi shemeji kanikaribisha, akaniambia bora shemeji yangu umekuja, maana mida hii narudigi nyumbani. Nakuja kinachonileta ni njaa. Nakaanga tu mayai hapa, napika chai na kunywa. Bora shemeji yangu unakuja utakuwa unanipikia chakula mchana. Mimi tena ndio shemeji, niache nipumzike, unaona ngeu hizi, maana nilikuwa na ngeu hatari. Mume wako anakupiga kabisa. Yeye anaambia baba napigwa tena vichwa mitama kama vile tunapigana tuko wrestling. Akaniambia jamani kuna wanaume wengine kweli wameumba. Kuna wanawake wazuri kama hivyo wanapigwaga bwana. Basi tukapiga stori zetu hizo, akaniambia bwana shemeji, chumba uaga kinakuaga cha wageni hicho hapo. Ingiza vitu vyako, njoo shemeji tupike ugali tule, maana mimi sijala chakula hicho muda kweli. Anambia sawa, shemeji na pale hata dada akirudi usiku apike. Sisi tunakulaga chips shemeji, hamna mtu mwenye muda kupika. Basi kweli mimi nikatoka pale, shemeji bwana uzoe magenge. Magenge yale pale, kanunua kitembele na kidagaa, tukaja tukapika pale, tukakaa mezani tukala, tunapiga story. Tunapiga story sasa mume wangu. Kwa hiyo anakupiga wewe shemeji, yani hakuna mapenzi. Mimi napigwa hatari. Yaani ninavyokuambia basi nikawa namuelezea elezea, akawa anashangaa, mimi na mke wangu hatujawahi kufikia hatua hiyo hata siku moja. Na nikifika hatua hiyo kuliko nimpige, si bora niondoke. Sasa nitampiga basi nitamuua mimi. Tukapiga story zetu zile.
Shemeji akaniambia mimi nikisha shiba shemeji bwana hapa hamna shida, mimi naondoka zangu kazini. Haya, kala shemeji kamaliza akaondoka kazini. Dadangu kaja jioni, nimepika, tumepiga story pale, nimemuelezea, akaniambia bwana wewe kuwa unakaa hapa. Lakini kumbuka nilivyoingia tu, cha kwanza nimemuona shemeji. Ah, shemeji bwana mzuri. Ila sasa nimetoka kwa mume wangu bwana nimepauka, najionea aibu. Unamwanzia wapi mtu kwanza msafi kama vile. Kwanza dadangu wenyewe alivyorudi. Na hivyo dadangu kidogo kajaliwa huko. Bwana dadangu kapendeza mzuri, kang'aa vizuri. Haya tukasalimiana pale. Ah, kweli mdogo wangu unateswa. Ndio umechoka hivi. Jamani, kuna wanaume wanapiga wanawake eti baby, wanaulizana. Hapo ndo niliposhtuka. Kumbe mundani kuna mahaba. Wewe unaweza kanipiga kama hivi baby. Jamani mdogo wangu cheki alivyochoka. Mdogo wangu mzuri sana. Hivi mdogo wangu ni mzuri sana mme wangu. Hebu muangalie tu. Hebu muangalie mdogo wangu alivyochoka. Nikamwambia dada ndio hivyo na wewe ujionee. Ndio mimi hivyo unavyonijua. Hebu kaa hapo ule ule vizuri. Una mafuta ya kupaka? Sina, tutaongea asubuhi. Basi asubuhi palivyokucha akanipa hela, nunua vimafuta. Ujipake mdogo wangu, ung'ae kidogo, upendeze, afu achana na mawazo. Nikamwambia baba, mnani dada yangu, mimi yule mwanaume simfikiri, simuwazi, wala sina hata shida naye. Ikiwezekana tu nikitoka hapa nitatafuta sehemu nipange, nitafute kazi nifanye. Dadangu akaniambia uamuzi wako ni wewe na mume wako. Ila mimi lazima nimuite nijue shida nini. Basi tukakaa, mimi nilikaa kwa dadangu pale kama miezi 6 hivi. Lakini bana kuna vitu vilikuwa vinanikera, alafu niseme vinanikera, saa nyingine vinanitamanisha. Unajua unapoishi na kwenye nyumba moja na mtu, kama mlikuwa mko wawili mnapunguza kidogo. Bwana wale wana mahaba wale. Wanapiga na mabusu, mara na madenda pale stindumu, mara wanabebana chumbani. Kika chumbani uko milio bwana, unaisikia we mwenyewe ushakaa pale miezi 6. Huelewi. Nikasema wanataka mimi nijifanyaje? Mbona mimi siwaelewi hao? Kutoka nje mimi kule kwenye jumba kama lile na mgeti ule, nitoke nje nikatafute mwanaume, unamwanzaje? Unaenda kumwambia twende ndani, mimi niko hivi niko hivi, au unamwanzaje sasa? Maana sisi tushazoea wa Afrika mwanaume ndo anaanza. Basi yani mimi kile kitu sikufichi kilikuwa kinanikera. Kwa sababu mimi kwanza sinaga usingizi wa mapema, nakaga pale sitting room naangalia movie weta mpaka saa 6. Hiyo milio baba umo ndani. Mara baby, mara sijui nini nini, yani unajua mambo ya kiutu uzima baba, usihadisiwe sana.
Ushaelewa.
Yani basi mimi nikawa natamani vile vitu kwa sababu mimi kwa mume wangu vilikuwa hamna. Mimi nikaanza sasa, nikasema sasa naanza kampeni ya kumtaka na mimi shemeji yangu, na mimi kwanza na mimi niipate hiyo milio, sijawahi kuisikia wala kuifanya wala kuifanyaje. Kwani anamfanyaje mpaka awe vile? Shemeji mwenyewe ukimwangalia bwana anajielewa. Bwana anajielewa yeye. Yaani ningekuwa na picha ningekuonyesha.
Alikuwa kuwaje labda kwa kumuelezea?
Baba kapanda hewani yule kaka. Hayo ma six pack sijui ndo anaitwa hivyo. Kifua hichi hapa baba.
Chebe.
We huu hapa. Kisura kile kama kinafanywa makeup kila siku. Hiyo ukiangalia Yesu ndo panki sijui ndo nini. We bwana ule kaka mzuri babu jicho.
Ngozi ya Kiafrika.
Hapo ndo sikuambii kwenye jicho hapo hapo ndo cha kwanza nilivuruga. Nikasema mimi hapana, kampeni inaanza. Hii ya shemeji anarudi saa 7 mchana, dada yangu saa 12, saa 1. Mimi sikubali. Nikaanza mbombo zangu sasa, ile shemeji akija, leo tunakula nini? Yaani ile kwanza akiingia namtoa lile koti, anaondoka na koti la suti asubuhi ile na mvua. Naika pale. Shemeji, kwa hiyo tunakula nini? Na ile kumshika mshika. Shemeji hiyo sitaki. Mimi mambo hayo siyapendi. Mimi mwili wa mke wangu tu. Wewe wapi shemeji babu? Unataka uniambie uchiti wewe? Unajua ile kujiongelesha ongelesha, mara nimeingia bafuni nimeoga. Yaani akifika saa 7 mimi ninaoga. Hebu jiulize kwa nini sioge toka asubuhi na niko mwenyewe? Ikifika saa 7 mimi ndo naoga kimtandio kile. Shemeji ile tabia alikuwa haipendi. Yaani alikuwa haitaki. Ananiambia bwana shemeji bwana vitu vingine nani bwana jistiri. Wewe kwani si una kanga humo ndani? Kama huna si uingie kwa dada yako humo ukachukue kanga. Kachukue kanga unaenda bafuni jifunge. Na kwanza mimi narudi saa hizi saa 7, kwani usioge toka asubuhi? Naambia wewe unaweza. Wewe unaweza kuoga asubuhi wakati wewe ndio umekuja. Wewe ukija mimi ndo napata nguvu ya kuoga. Wewe ina maana shemeji wewe unione kama mimi nakupenda hapa. Mimi anaonipenda ni mke wangu shemeji. Tena hiyo tabia mimi siitaki kabisa. Yaani hiyo tabia mimi siitaki, na ukizoea tabia kama hiyo mimi nitamwambia dada yako. Nikamwambia wewe mtu mzima ukanisemee wewe utakuwa una akili. Haya dadangu naye akikwambia unataka kunigombanisha na mdogo wangu utasemaje? Kwa hiyo naye hicho kitu naye akawa anakiogopa. Siku nyingine napika hali mbwembwe zinazidi hali. Maana mle ndani mimi natembea uchi sasa. Hali anaondoka, anaenda.
Siku hiyo na yeye si ni uzalendo ulimshinda, mimi sijui bana. Sijui kama uzalendo ulimshinda, sijui ni aliamua tu naye nimpe anachotaka apunguze mbwembwe. Maana bwana nina mbwembwe. We, nikienda hivi nakuja na mtandio, nikienda hivi nakuja na kanga, nikienda hivi nimekuja na nimebadilisha, nabadilisha nguo wewe mpaka ule kaka aondoke. Zishafika hata 7 huko. Unaniweza mimi?
Hiyo mchana tu hiyo.
Hiyo ni mchana, hiyo ni ile saa 7 tu. Yaani kwenye nusu saa nao kula mimi nishabadilisha tangu hata 7 baba. Hii fupi naiona hii ndogo hii. Naenda narudi naweka nyingine, naweka mtandio, naweka kanga. Si unanielewa? Yule kaka siku hiyo akasema hapana. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Ijumaa hiyo. Yule kaka karudi saa 7. Kaja tu na ajaja na hasira la nini? Shemeji bwana, mimi leo nataka unipikie ndizi za nyama. Nipikie ndizi za nyama. Mbona shemeji leo una raha sana? Ndizi si ziko hapa? Ngambie kuna ndizi zilizobaki juzi. Nipikie chakula kidogo tu kisiwe kingi. Nenda kachukue nyama. Kaenda nikachukua nyama. Nimerudi. Katoa shati ule kaka kakaa pale ana pensi. Mimi uzalendo umenishinda kabisa, ukanishinda. Yaani pale ndo akanichanganya mazima kabisa. Hizo siku zote kavaa nguo. Umevua kabisa. We nikaona na mimi usinitanie. Na mimi nikaenda kuvua nikafunga kanga. Yaani mimi namenya ndizi, yani maneno mengi. Ndizi zinamenywa zina, yani nazunguka. Nyama inachemka mpaka inamwagika, yani mimi sielewi. Yaani kanivuruga ule kaka. Nikaona hapana, nikamsogelea, nikaanza kumshikashika, shemeji vipi? Bwana shemeji naona nibania sana bwana. Jamani mimi miezi 6 na mimi binadamu na mambo yenu mnayofanya huko ndani jamani, na mimi jamani mimi ni binadamu na mimi nakula. Sasa mmeniambia mimi nile nyie. Nile jamani nakula na mimi na shida zangu. Hizo shida zangu mimi ananitimizia nani huku namshikashika. Si tulifanya mambo yetu pale.
Pale pale.
Ndizi huko zinaungua. Ndizi ziliungua. Si tumefanya mambo yetu. Sasa tumefanikiwa kumaliza. Tunamaliza, mlango unafunguliwa, mtu kwake apigi hodi. Dada yangu katukuta. Niulize baba.
Ilikuwaje?
Wewe unahisi wewe pale unakuaje? Nini ninavyokuambia hivyo unahisi unakuaje?
Kwa kama Piliton vile.
Hiyo pilitoni kubwa. Baba nilipoa, alafu pale sasa ndo ile kanga ndo nilikuwa naiokota, ina maana niko uchi, ndo nilikuwa naokota ile kanga nijifunge.
Punje ya radani.
Bora hata mwenzangu alishusha boxer kidogo, kaipandisha. Ndio tumekutwa. Kwanza cha kwanza dada chini. Matunda tunda kaleta, sio kamletea mume wake kule.
Alipoteza fahamu hapo.
Sasa unafanyaje? Live hii hapa ngoma umeikuta hii hapa kama unaangalia kwenye simu. Na wakati ndo unaiona live. Tukamuokota pale kimya kimya, shemeji ananiambia yani kimya kimya, ni wewe dada ni shetani wewe, ushaniharibia ndoa yangu. Nikamwambia shetani, kwani mbona wewe umefanya? Kwani mimi nimekushika? Tukaanza kubishana pale. Yaani wewe ni shetani tayari ushaniharibia ndoa yangu. Kwani shemeji umekuja kuniharibia ndoa yangu? Anamuita baby, baby, anamuamsha amki dada, maji tukamwagia kaka, mwagia maji amki yule dada. Pepea kama nusu saa hivi ndo kaamka. Kaamka kashtuka kaka. Jamani nimeona au ni kulikuwa kuna picha pale? Maana ilinibidi nikavae dera kwanza. Ni picha nimeiona au nimeona live? Sisi kimya, shemeji anamwambia huyu hapa, huyu ndo kataka mambo yote. Mdogo wako ushetani sana. Wewe dada ibilisi sasa kabaki analalamikia nini? Na mimi namwambia ibilisi gani? Wewe si ndo umeniambia tufanye hapa. Wewe si ndo umeniambia tufanye. Jikoni vitu vimeungua kule. Wewe mimi nilikuwa napika, wewe umeniita. Yaani kila mtu pale anajitetea kimpango wake. Mimi dadangu alinipiga vibao. Unajua vibao vya uso kwanza pale nilikuwa shaka miezi 6 nishasahau kupigwa na mume wangu. Nipigwa vibao. Bwana usinipige babu, mume wako ndo ametaka. Nikawa namwambia hivyo. Na yani kweli mdogo wangu unanijibu hivyo. Yaani kweli unakuja unaniharibia ndoa yangu. Ushaharibu ndoa yako huko hujatosheka unakuja kuniharibia ndoa yangu mimi. Yaani mimi ninatoka huko nasema mdogo wangu kule nikamletea kitu fulani naye ale anawiri. Mdogo wangu kumbe mimi nakunawirisha unataka kutembea, unatembea na shemeji yako. Huyo ni adabu kweli hiyo jamani. Dadangu kalalamika, kalia pale hajataka mambo mengi, kaingia ndani. Kaniletea nauli, naomba uondoke. Yaani ondoka na ulichokuja nacho. Unakijua hichi sio chako, umekipatia hapa, kiache hapa hapa. Ondoka kama ulivyokuja. Beba mifuko yako ya makufuli uondoke. Maana hata sante msambani kienda kukununulia pale utatamba sana. Ondoka na mifuko yako kama ulivyokuja nao miwili miwili. Beba uondoke. Mimi tena dada bwana shemeji mimi ndo kanilazimisha, shemeji we ni shetani. Shemeji kaanza kupiga magoti, machozi yanamtoka, analia, yani dada ni shetani. Mimi kaja nimekaa hapa kanilalia, sijui kafanyaje, yani anajitetea mke wake anamwambia nyamaza kimya tena wewe ndio nyamaza kimya. Mimi nikaona gari lishapamba hapa pa kuondoka hapa. Pa kuondoka kwanza aibu.
Unajua aibu? Aibu mle ndani dada analia anapiga miukunga, nikasema mi watu ikijaa hapa, itakuwa hatari. Ah, niondoke tu taratibu. Nikaingia ndani nikakusanya na pale unakusanya nyingine unaziacha. Ushaambiwa acha za watu ulizozipewa. Unaacha. Kwa hiyo pale unakusanya ile kiuoga, si unajua ile kukusanya kiuoga. Nimekusanya nimetoka pale, ah mimi ndo ninaondoka hivyo. Ondoka, hata ukitaka ondoka na huyu bwana wako. Ondokeni wote mshanichafua. Mshanichafua mimi. Tumetoka pale nje, shemeji anasema mimi siendi popote na wewe dada, wewe dada ni shetani. Wewe ni malaya, ushazoea umalaya wewe. Ondoka, mimi siondoki, mimi narudi ndani nambembeleza mke wangu. Ah, nikamwambia utajua mwenyewe babu. Mimi nikaondoka zangu, nikamuacha. Sasa huku nyuma sikujua kwamba ilikuwaje. Kwamba alibembeleza, alikubaliwa au vipi. Mimi nikatoka pale nataka niende kijijini sasa. Maana kwa mume sirudi. Maana hata kumuita miezi yote 6 sijamuita, tuje tusuluhishwe. Mimi nimefanya mambo yangu. Haya huyo kaka naye kama kaoa. Ndoa zetu za Kiislamu inakuwa shida. Ikabidi mimi nipige simu kijijini, mama mimi nakuja kesho. Ah, kaniambia wewe we huko huko.
Hamna kuja huko.
Sitaki kukuona wala kukusikia, mtoto ibilisi wewe. Mtoto umelaaniwa. Nilipewa kwanza mineno yangu. Nikatulia kwanza, nini tena mama, nini? Nini hujui ulichokifanya? Ah, huku nyumbani kuna mume wangu babu, sio kaja kanichukulia mume wangu, yani tena nikamchukue baba yangu. Jamani nilitendishwa vibaya. Kila sehemu we uje huku. Kila ndugu ninampigia we uje, mimi na mume wangu babu. Ningekuwa nakaa mwenyewe ningekuita kwa sababu huna wa kumchukua. Lakini mimi nina mume wangu. Sio kaja kuniharibia ndoa yangu.
Mambo pasiwa.
Bana, kila sehemu nimekataliwa. Hivi unashajua kama umeharibu kitu kidogo, unajikuta umeharibu vyote. Yaani umejiharibia yani mlolongo wa maisha yako bila wewe kujijua. Kwa sababu mimi pale kwa ananifukuza naona poa tu, si hela kanipa ile mimi 150,000 ile, mimi naenda nyumbani kijijini. Kijijini nauli shilingi ngapi hapo Tanga? 15,000 sio 12,000. Naenda. Lakini ndo nimepiga simu mama anakuja huko najitia mapana, we nimechenchiwa. Hakuna nyumba ya kuingia shetani. We ni shetani, huwezi kuingia kwangu. Unaenda unaharibu ndoa ya mwenzako. Mwenzako amekaa na mume wake miaka yote sijasikia nini wala nini. We dada, we kila siku we kupigana, we kila siku unapigana na mume wako, we kila siku, yani mimi kila siku nakusikia wewe. Haya, umetoka kwa mume wako. Kwani ulivyotoka kwa mume wako usije moja kwa moja kijijini? Ukaenda kwa dada yako, umeenda kuharibu ndoa ya dada yako. Ah, we dada shetani sana wewe. Yaani sitaki kukusikia. Ah, kijijini nimekataliwa, ndugu wa mjini wamenikataa. Ah, naishi tu maisha ninayojua mimi huku mjini. Ya
Sasa hivi unakaaje sasa?
nakaaje? Nina pa kukaa mimi? Sina pa kukaa mimi, nalala leo kwa shoga, kesho nalala kwa shoga huu. Baba kusemwa mimi. Hapa nikikwambia nguo nilovaa hii ndio hii nilovaa. Nyingine ipo sijui kwa mama nani kule, nyingine iko sijui kwa mama Zawadi, nyingine iko sijui kwa shoga yangu gani. Maana nikilala pale nikioga nikibadilisha ndo natoka, na maana zile zangu zinakaa, nitaziweka wapi? Sina sehemu kuziweka. Mimi usiku nazunguka usiku wangu tena, usiombe mvua ikanyesha. Mvua ikinyesha unaenda kukaa wapi? Maana baa napo ukakaa unailabia. Yaani kama nimetiwa gundu we baba. Ile 150,000 ulivyoisha na mimi tena mlevi ah. Nimeinywa vizuri nikajua mimi mwanamke nitaipata hii Dar es Salaam. We acha tu kaka.
Sasa hiyo 150,000 kufikiria hata kuweza kupata chumba labda.
Ukishaambiwa wewe mwenyewe mama yangu mwenyewe ananiita ibilisi. Wewe unafikiri ningewaza ile wazo? Yaani ushamwona ibilisi anawaza maendeleo? Mimi kwanza nilivyotoka pale nimeenda kuchukua chumba cha shilingi 10,000, nimeweka nguo zangu, nimeingia baa kunywa. Yaani ile hela nimeona kama milioni. Ilivyoisha sasa kupata nyingine kama ile ndio imekuwa shida, haipatikani. Nazunguka kaka, ninavyokuambia pa kulala pasina. Ukionekana tu unaingia unaanza kuja unaenda kwa fulani, ukianza ile kuingia shoga yangu mambo, unaambiwa kaja huyo. Huyo anataka kupa kulala huyo. Yaani unaanza kusemwa kabla hujafika na unasikia. Lakini inabidi ujikaze, utafanyaje? Nitafanyaje?
Pole. Vipi dada, ulishawahi kufanikiwa kuweza kumpigia simu labda uweze kuongea naye hata msamaha kidogo?
Mwanzo mwanzo ile nilikuwa nina simu, nilikuwa nampigia pigia apokei. Mwisho naona sio aliniblock. Haya, mama naye nilikuwa nampigia pigia, akawa anapokea majibu yake ni yale yale, mwishoni sasa hivi apokei tena kabisa. Yaani ule ndo apokei, inaita hapo mpaka inakata. Baba ukimpigia baba yake kila siku hapatikanagi. Sasa sio yeye ndo aliniblock kabisa, hajataka mambo mengi. Si yani sijui nikwambieje.
Kwa mwanzo ulikuwa na simu, sasa hizi una simu?
Sina simu, ninaitoa wapi babu? Na simu nimeuza. Na simu yenyewe ile nilinunuliwa na dada yangu, simu kubwa. Tecno ile Spark 4 nilinunuliwa na dada yangu dukani mpya.
Na vipi sasa huyu shemeji huyu vipi? Alifanikiwa kuweza kurudiana na dada?
Yale mapenzi ya watu, alibaki ule kaka alibaki.
Mke wake walibembelezana, najua yeye mwenyewe labda alimsikiliza kwa umakini, labda mimi ndo nikaonekana hivyo, lakini mimi nilitumia jeuri. Kwa sababu mimi nilivyofukuzwa hata ile kusema nisamee sikusema. Nisamee dada, labda ni shetani, ile tukae pale alia hasira zake ziishe tujielezee ilivyokuwa. Mimi nilivyoondoka na mimi niliingia ndani, kwa kifupi nifanya ujeuri, niliondoka. Kwa sababu yeye kila simu, kila sehemu anapopiga simu anasema basi angeniomba hata msamaha, yule ni mdogo wangu mimi nisingemtupa. Lakini hakuomba msamaha, kaondoka kwa jeuri, na maana hichi kitu kakifanya kimakusudi na kuna sehemu anapategemea.
Wewe ulikuwa unategemea wapi?
Sina popote pa kutegemea, ujeuri tu.
Na shemeji vipi, umefanikiwa kuweza kuwasiliana naye tena mara baada ya kuweza kumalizika kwa lile tukio?
We unawasilianaje naye? Unaanzaje? Na kati bilisi kweli nilikuwa mimi. Unaanzaje? Sijawahi hata siku moja kumpigia kabisa, sijawahi. Na kwanza yule kaka namba yake nilikuwa sina. Namba yake nilikuwa sina kabisa. Mimi matukio yangu nilikuwa nafanya mle mle ndani, namba ningeipata wapi? Sikuwa na namba yake.
Okay, sawa. Kuna watu wengi ambao wanapitia scenario kama ambao umeweza kuipitia wewe. Unaweza kuwapa neno gani la ushauri tunapoelekea mwisho?
Yaani mimi na hapa watu nataka niseme hivi. Kama kuna mtu mwenye tabia kama niloifanya mimi, maana ile nimeifanya tabia mbaya na chafu ambayo mpaka sasa hivi naijutia. Yaani sasa hivi mimi nimebaki kuongea mdomo tu, lakini sina lolote, yani nimekuwa kama pilipili hoho. Yaani nilipilipili likubwa na linaitwa pilipili lakini haliwashi. Ehe, ndio nimebaki mimi nina mdomo tu hapa. Sina la maendeleo ninachokifanya. Yaani mpaka sasa hivi sina zaidi hata ya mwaka. Sina cha maendeleo nilichokifanya, sinunui chochote, sina hela. Yaani nipo tu ovyo ovyo. Kwa hiyo yani kama kuna mtu ana tabia kama hiyo, ukimuona mume wa mtu au mke wa mtu anamfanyia mke wake vile, usifikiri na wewe utafanyiwa. Unaweza ukalizua jambo ambalo hujaliwaza kwamba utalizua. Yaani waache kabisa wenye tabia hizo, wawe wanaume au mwanamke, hizo tabia waziache. Ni mbaya na ni mbaya zaidi. Kama hivi sasa nitasema nimelogwa au nimejiloga mwenyewe? Sijalogwa na mtu yoyote. Na dada yangu huko alipo namuomba anisamee. Mimi ni mdogo wake. Mwisho atanisikia nimefia kama barabarani, nimegongwa na magari usiku. Maana mimi nazunguka usiku kama popo. Na nazunguka sina cha maana ninachokifanya. Nazunguka tu, sina sababu ya kuzunguka. Maana kuna mtu anazunguka usiku utasema wewe unadanga anapata hela yake. Mimi nadanga na nini, hata mavazi sina. Na mijidera tu ya watu ninaoichukua. Nani anamtaka mtu mchafu mchafu aeleweke? Kwa hiyo dadangu anisamee, mdogo wake tu, nimekosea anisamee. Kama kaweza kumsamee mtoto wa mtu ambaye ni mume wake, hajazaliwa naye yule, anisamee mimi mdogo wake. Sitorudia tena. Na maana nishajirekebisha kwenye mambo kama hayo, na sio dada yake hadi mama yangu. Vitu kama hivi, kama ananiona kwa alipo anisamee. Ndio sitoka nirudie hichi kitu.